Mchezo si wa kike, hiyo ni dhana ambayo ilikuwepo mwanzoni wakati huo wa mchezo unaanzishwa au inapoingia Tanzania, lakini kwa sasa hivi ni kwamba mchezo huu unashirikisha timu zote za kiume na za kike, ambayo katika mashindano haya unakuta kwamba watoto wa kiume wanajitokeza wakiwa juu, yani umri wa juu, lakini tunatakiwa vijana wetu tuwaruhusu toka nyumbani kama ilivyo kwa wasichana kucheza soka, na katika netiboli tuwaruhusu waweze kucheza netiboli tangu wakiwa wadogo ili waweze kufikia na wenyewe kilele ambapo ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Kama mwaka huu tumeshindwa kupeleka timu ya wanaume kwa sababu haikuwa imeandaliwa vizuri, haikuwa yani inajitosheleza viwango. Hatukusema tupeleke timu tu, lakini mashindano tunaenda ya Kombe la Afrika, kuna timu za wanaume zinacheza na za wanawake zinacheza, lakini kwa sababu tulikuwa hatukujiandaa vizuri katika timu za wanaume, ndio maana hatupeleki timu. Kwa hiyo naamini kwamba tuwape fursa vijana wetu waitumie na wenyewe, ni kama ilivyo faida kwa mchezo wa netiboli kwa wasichana na ni faida hizo hizo kwa mchezo wa netiboli kwa wavulana. Tuna makocha, ni nafasi zilizopo, ni ajira zinazojitokea. Kuna waamuzi, ni ajira ambazo zinatokeza katika mchezo wa netiboli. Kuna mateam manager, kuna nafasi nyingi tu mbalimbali ambazo watoto wetu wa kiume wanaweza kuzifanya wakiwa ndani ya mchezo wa netiboli. Ukiangalia hata kocha wetu mkuu wa timu ya taifa ni mwanamume. Ni kwa sababu alishiriki mchezo huo akiwa huko kozi, amehudhuria mpaka amefikia viwango vya kuweza kuendesha timu zake ambazo amekuwa akizifundisha. Mfano mwaka huu alileta timu mbili ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni wa kiume lakini aliweza kujua mchezo na amewafundisha watoto wa kike na wamefanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wazazi, nitoe wito tuwaruhusu vijana wetu, taasisi mbalimbali tuwaruhusu watumishi wetu wa kiume na washiriki mchezo wa netiboli ili kesho na kesho kutwa tuweze kufikia mafanikio yaliyopo katika mchezo au yanayotakiwa kwenye mchezo wa netiboli, kama ambavyo tunatazamia watoto wa kike wafanye vivyo hivyo na kwa wanaume waweze kufanya hivyo katika mchezo huu wa netiboli.
Shukrani sana.
Kuingia katika timu ya taifa kwenda kushiriki katika mashindano haya ya Afrika, lazima uwe umeshiriki mashindano ya ligi za chini ndani ya nchi, tanzia ligi la daraja la pili, ligi daraja la tatu, la pili, mpaka ukaingia ligi kuu ambayo daraja la kwanza. Ndio hapo tunapokuona una umahiri gani au unaonyesha ujuzi gani ambao unaweza ukaingia timu ya taifa. Kumbuka kwamba timu ya taifa sio tu kushiriki naenda kutafuta ushindi, vile vile ni fursa ya kuweza kuwatoa vijana wetu nje wakaenda kushindanishwa na mataifa mengine. Fursa nyingine iliyopo ni kwenda kuitangaza Tanzania. Fursa nyingine unakuta kwamba wanapata exposure, yani wanaweza kufahamika kidunia. Na kesho na kesho kutwa unakuta timu za nje zitaweza kuwachukua, kwa sababu kumbuka kwamba hawawezi kukufuata nyumbani au ligi ya nyumbani mpaka wakuone katika hizo ligi za kimataifa ndipo wanakuchukua. Kitolea mfano, Uganda imeingia mwaka juzi, mwaka jana imetoa wachezaji wake karibu 6 ambao wameenda kuchezea timu za nje, na ambapo ilikuwa na wawili waliotangulia mwaka juzi. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba kupitia hii michezo sio kwamba anaenda kuchezea zile timu, wanapewa na scholarship za kwenda kusoma, wengine wanapewa na ajira, pamoja na kwamba wanaenda kuchezea vilabu vinavyokuwa vimewachukua. Kwa hiyo pale unakuta kwamba mtu anajiongezea kipato chake, anajiongezea ajira, au anapata maslahi yale ambayo anafikiri kwamba inaweza kusaidia maisha ya kila siku. Kwa hiyo vijana wetu, nitoe wito tucheze mchezo wa netiboli. Sasa hivi mchezo sio furaha peke yake, mchezo ni ajira, mchezo ni ushirikiano, ni kujenga mahusiano. Unaweza ukapata hata mchumba huko, vijana wetu wanaenda wanapata huko, kwa sababu mashindano haya yanashirikisha timu za kiume na za kike. Kwa hiyo hilo halishangazi ikitokea. Tunajenga mahusiano ya kidiplomasia, tunaitangaza Tanzania vizuri kwa kufanya vizuri, inafahamika. Tunakuwa na mambo yetu ya vivutio vya Tanzania kama hivi, oh, kumbe Tanzania mna timu nzuri, tuna viwanja vizuri, tuna mbuga za Serengeti, tuna hiki na hiki, amani ipo na kila kitu. Kwa hiyo utalii sio tu, kwa hiyo hii ni sport tourism, ni utalii wa kimichezo, lakini una faida zaidi ya michezo yenyewe.